Mmekuja wenyewe, mmetumwa.
Tumetumwa tumuue.
Mmeambiwa mfanyie huyu.
Tumuue.
Mumuue na ugonjwa gani? Kansa ya nini?
Ya kichwa.
Ati nini?
Ya kichwa.
Kansa ya kichwa. Mmekaa wapi? Hey, mmekaa wapi?
Achana na mimi. Usinioji. Kwanza wewe ni mtu mbaya sana.
Aha.
Umemwitia nini?
Nitakuwa mbaya kwenu. Sina urafiki na nyie. Fanya haraka. Haya, mfunulieni hicho kichwa mara moja. Wametumwa ni kansa ya kichwa. Oh. Raborosa rabosa. Rika mashekere bobokoli. Msogeze mahali hapa. Hichi kichwa sasa. Napasua kansa ambayo imewekwa huku ndani kichawi. Naipasua kansa iliyotumwa inyanyase na imuue na imtese. Kansa ya ubongo, kansa rashes kwenye ubongo. Rashes! Go!
Tena.
Out!
Hivi unani?
Out! Out! Nendeni kwa mtu aliyewatuma. Nasema nendeni haraka.
Karibu.
Nenda haraka. Nenda haraka.
Hebu.
Haya, chomoka.
Kwaheri.
Nenda haraka. Na ukifika mwambie Nabii Pendaeli John ametulipua kwa aibu kubwa, ametuporomosha, tumetoka kwa aibu kubwa. Chomoka haraka. In the mighty name of Jesus. Na ubongo mnaosokota kuanzia sasa apone. In Jesus name.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi ya furaha kwa Yesu.
Natoa dakika chache. Aingizwe kwenye chumba cha operation. Chomoka, umebakia mmoja. Ulijibana hapa. Umejibana hapa. Umejibana hapa.
Aliyokuonyesha ni nani? Wewe unajua sisi tumenunuliwa hela nyingi.
Mmenunuliwa shilingi ngapi? Mmenunuliwa. Mganga aliyewauza yuko hai?
Wewe usiulize popote, acha. Acha. Acha.
Namrudishia huyo mganga mahali ulikotokea.
Mimi siendi.
Utaenda.
We.
Mmenunuliwa shilingi ngapi?
We. Milioni 10.
Mmenunuliwa milioni 10.
Acha kabisa.
Hiyo ni pesa ndogo sana ukilinganisha na roho yake.
Acha. Wewe.
Roho ya mwanadamu sio shilingi milioni 10, ni zaidi. Hakuna thamani inayoweza kununua roho yake. Hey! Huyo mganga aliyewatuma na kwenda kumchapa viboko. Na mchapa viboko. Haya, mnara wa kuongozea mashetani, mnara wa kuongozea majini. Napiga mnara huo. Haya, rejeeni. Sikiliza, tulia. Tulia, nisikilize mimi sasa. Naongea na nyie majini ya kansa ya ubongo.
Sitaki. Siongee na wewe.
Niwarudishe mlikotoka kwa huyo mganga au mtu aliyewatuma?
Mimi nasema siendi mahali popote.
Ni huyu ndo mnamtaka muende na mkae naye.
Unacheza na milioni 10. Wewe.
Milioni 10.
Acha kabisa. Acha.
Haya.
Sitaki.
Oho.
Nimekataa.
Umekataa. Sasa watu mwacheni watumishi. Na hesabu mpaka 7. Na kuitia fidifosi kutoka juu mbinguni.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie sana Bwana Yesu.
Angalia malaika, lukuki ya malaika inakuporomokea sasa. Ndio, pambana sasa nao, pambana nao sasa kama unaweza. Si unajifanya, pambana nao. Pambana na wanaume kutoka juu mbinguni. Pambana na wazee kutoka juu mbinguni. Pambana na wazee.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi ya shangwe.
Mbona sasa umeanguka shetani? Umeshindwa kupambana na wazee? Pambana nao kama unawaweza sasa. Ziko wapi nguvu zako zilizokuwepo? Ni nyingi.
Sitoki milioni 10. Mbona sasa umesujudu mbele ya wazee?
Makofi na vigelegele. Piga kelele za shangwe kwa Yesu. Makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Yesu.
Mama, simama juu.
Hebu endelea kumshangilia Bwana Yesu. Piga Yesu makofi ya shangwe. Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Vipi mama, ulikuwa unaona maono gani?
Nilikuwa naona watu. Nilikuwa naona mtu mmoja anapigana sana na mimi, mtu mkubwa sana. Ndio. Mimi najisikia vizuri, kichwa kilikuwa kinaniuma sana sehemu ya ubongo. Ndio.
Kwenye ubongo wa nyuma.
Ndio.
Na kinakuwa kinaumaje sasa?
Nauma kama vile mtu anakatakata na panga.
Usiku na mchana.
Usiku na mchana, yani masaa mawili akiisha tu nachomwa sindano mbili.
Ni ubongo, ubongo, ubongo unachemsha.
Yani kama vile mtu anakata na panga.
Na daktari sasa alikuwa anasema shida ni nini?
Daktari amesema niende, kuna kipimo inatakiwa ikapimwe 295,000. Ndio.
Na sasa baada ya maombi hapa sasa hivi unajisikiaje huko kichwani?
Nimepona kabisa.
Unajisikia umepona kabisa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Chomoka, umebakia mmoja. Ulijibana hapa. Umejibana hapa. Umejibana hapa.
Aliyokuonyesha ni nani? Wewe unajua sisi tumenunuliwa hela nyingi.
Mmenunuliwa shilingi ngapi? Mmenunuliwa. Pambana na wazee.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Haya Bwana. Sasa nisikilize mama, unanisikia? Mshike Yesu mama. Pokea nguvu ya ulinzi wa Bwana sasa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.